Hii ni TemuTV. Bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Alright, bana, leo hii nataka nikusanue kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na msanii ambaye aliweza kujiunga na WCB Wasafi na mwingine Lavalava. Unapoweza kusikiliza sauti za Bongo Flava bana, kwa sasa hivi hauwezi kupuuzia kabisa mmoja wa wasanii ambao wameleta mabadiliko makubwa kwenye muziki wa Tanzania, namzungumzia Lavalava aliyejulikana kwa sauti yake ya kipekee kwa mtindo wa Baibuda. Lavalava amekuwa mmoja wa wasanii wakubwa kwenye lebo maarufu ya WCB Wasafi chini ya umiliki wa Diamond Platnumz, na kuanzia alipoweza kuja rasmi na Wasafi mwaka 2017, Lavalava ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kupitia nyimbo kama Saula, Ngari Ngari, Habibi, Tajiri, lakini na nyingine nyingi sana ambazo ziliweza kuwa nyimbo ambazo zinasikilizwa sana Tanzania, Kenya na nje ya Tanzania. Nakumbuka kuna habari moja nilitengeneza ili twende sana Madagascar. I don't know kama jamaa shai kufika Madagascar au sio bana? Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao kwenye muziki wa Tanzania wana heshima zake kubwa sana, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao safari yake ya muziki ilianzia Bunju, Dar es Salaam, na baada ya kupata mafunzo ya muziki THT aliweza kujiunga na WCB Wasafi ambapo alianza kuonyesha kipaji chake na ulimwengu ukaweza kumtambua. Ingawa amekuwa na changamoto za maisha binafsi, Lavalava ameweza kudumisha umaarufu wake na kuendelea kutoa muziki wenye ubunifu na kushirikiana na mastaa wakubwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, Mbosso na wengine wengi sana. Hata hivyo, hivi karibuni kumekuwa na tetesi za kuhusu kuondoka kwake WCB Wasafi, na ni jambo ambalo limezua hisia mseto ama hisia kubwa kabisa kwa mashabiki zake, kwa sababu wadau wengi wanaamini kwamba ukiwa WCB basi mambo yamenyoka kirahisi na vitu kama hivyo. So na mchongo mzima kuhusiana na Lavalava alichokifunguka Baba Levo nacho, usiondoke na taarifa kamili pia kuhusiana na Lavalava tangu ameweza kujiunga WCB Wasafi mpaka leo hii hapa. I hope utaenjoy sana. Please please gonga like kwenye video, subscribe TemuTV kama bado, tuachie comment yako nini kuhusiana na hili swala, unawaza kwamba Lavalava kuondoka WCB Wasafi ni hatua nzuri ama mbaya? Top comment yako tuweze kuona wangapi wanawaza nini, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. Yeza. Back in business, back in story, jina halisi la mtu mzima Lavalava ni Abdul Juma Idi na alizaliwa Machi 27, 1993. Alijiunga na WCB Wasafi rasmi mwaka 2017 na baada ya kuhitimu mafunzo ya muziki kutoka katika Tanzania House of Talent na maanisha THT, na alianza kuonekana hadharani na wimbo wake Watu Wachane ulioachiliwa rasmi Mei 22, 2017. Amefanya kazi na wasanii wakubwa wa WCB na nje ya WCB kama nilivyokutajia, alifanya kazi na Rayvanny, amefanya kazi na Harmonize, kafanya kazi na Mbosso, kafanya kazi na wasanii wengi by the way. Lakini pia alitoa albamu yake maarufu ambayo inaitwa Promise, na pia alijizolea umaarufu mkubwa sana kwa nyimbo kama Saula, Habibi, Tajiri, Dede na Warembo. Na ingawa kwamba maisha yake ni ya faragha, yani ni mtu ambaye haweki sana wazi maisha yake, limekuwa ni mjadala kuhusu mahusiano yake, lakini yeye mwenyewe amekuwa akisisitiza kuzingatia kazi yake zaidi, sio mtu ambaye anaweka mahusiano yake public sana kihivyo. Na hivi karibuni basi kumekuwa na taarifa za tetesi kuhusiana na kuondoka kwake WCB Wasafi, jambo ambalo halijathibitishwa rasmi, ila limezua hisia mseto miongoni mwa mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava. Hasa nimeweza kuona Baba Levo amekuwa miongoni mwa watu ambao wametoa hii taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunakumbuka vizuri Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao pia walisanua watu wengi sana kuhusiana na issue ya Mbosso kuondoka WCB Wasafi. Yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye aliweza kutoa taarifa hizo. Hasa leo hii tena ameweza kurejea masaa machache yaliyopita akiposti picha ya Lavalava na kusema thank you, safari njema mdogo wangu, una kipaji kikubwa sana Lavalava, na Watanzania watakuwa washahidi kwa namna ambavyo mzee wangu Lukuga anakipigania kipaji chako kibadilike kuwa pesa na kufanya kila namna, ikiwemo kushirikiana na wewe kwenye nyimbo nyingi mno. Anamwambia pia umekuwa sasa ni vyema kujitegemea ili kuwapa nafasi wadogo zako wengine. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekuwa gumzo, watu mbalimbali nimeweza kuona wametoa komenti zao. Kwa hiyo watu wanasema kwamba good heart, jamaa na moyo mzuri sana, lakini pia wanasema ni muda sahihi sasa wakamrudia Allah. Mwingine anasema huyo alisema hadi afukuzwe ndo atoke Wasafi, hatimaye amefikia, noma sana. Mwingine anasema huyu naye bilioni ngapi anatakiwa alipe, noma sana. Mwingine anasema Pablo. Mwingine anasema mtoto wa family kazungumza, ambaye ni Baba Levo. Mwingine anasema msanii wa Wasafi wanatoka bila shida, kiroho safi sana, noma kweli. Mwingine anasema ila huyu ndo kajichangana, bora angeweza kubaki maana yupo WCB bado hamsikiki, sasa akiondoka si ndo tutamsahau kabisa, noma kweli. Mwingine hapa anasema da, saizi Rango ni wakati wake wa kutamba pale Wasafi, noma kweli. Mwingine anasema utafika wakati wa Zuchu naye kujitegemea, noma kweli. Nimejiuliza swali mwenyewe, nimeona watu wamemjibu sana hapa chini. Kuna huyu ambaye anasema Akifika miaka 10 kama alivyofikia Mbosso na Lavalava ataondoka kama free artist, la sivyo Zuchu atakaa sana pale. Au mwingine anasema Lavalava is the last born, tulikubaliana asitoke Wasafi, huyu bora angebaki na upepo wa Wasafi kuliko kwenda kujitegemea. Lakini pia mwingine anasema jamaa ana kipaji sana, sema hivyo tu, nyota yake imekosa namna, atafute namna nyingine tofauti na mziki. Angekuwa Konde Gang huyu angetakuwa tu bilioni 3, ndoa sana. Mwingine anasema ni mwendo wa thank you tu, hatuwadai hela sasa hivi, ni mwendo wa kuaga kwa upendo. Mwingine anasema walai nimefurahi, walai ni mtu alikuwa anaumia, maana najua anabanwa huko, let his ability to be seen now. Mwingine anasema kainyonya lebo huyu ndo walipisha huyu. Bana, comment nyingi zinachekesha by the way. Mwingine anasema wai Wasafi kabaki Zuchu yo. Na mwingine anasema kumbe Lavalava bado ni msanii. Ah, noma kweli. Mwingine anasema kiukweli huyu jamaa anaimba sana na naamini kwamba mziki wake utafika mbali. Kiukweli sio mtu wa kiki. Sasa hivi inabidi akitoka hapo afanye kiki ili aweze kupenetrate kwenye mziki wa bongo. Mziki wa bongo bana, lazima ufanye jambo ndipo ambapo unaweza kwenda mbali. Au mwingine anasema sasa ukiwa WCB hausikiki sana peke yake itakuwaje? Noma kweli. Hilo ni swali ambalo unabaki nalo na nakuuliza hata wewe, nini mtazamo wako kuhusiana na hii situation ambayo inamkuta Lavalava? Wengi wanadhani kwamba endapo ametoka WCB Wasafi kazi itakuwa ngumu, na sidhani kama ni kweli. Bana, kwa sasa msanii Lavalava anabaki kuwa mmoja ya nguzo muhimu katika mziki wa Bongo Flava, na hata kama kuna mabadiliko yoyote yanayokuja, hakika talanta yake na mchango wake katika tasnia haiwezi kupuuziwa, na tunamshukuru kwa nyimbo zake ziliweza kufanya tucheze, turuke, lakini pia kuungana kama wapenzi wa mziki. Sasa ni kwako shabiki na mdau wa mziki kuendelea kufuatilia na kumuunga mkono msanii huyu katika safari yake mpya, iwe ndani ama nje ya WCB Wasafi. Usisahau kushiriki, kutoa maoni yako, kushare video hii, lakini pia kufuatilia taarifa zaidi hapa ili usikose kitu kipi ambacho kinakuwa kinakuja kuhusu Lavalava, lakini pia kuhusu mziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Asanteni sana kwa kutazama. Go by the name Stefano Temu, all the way from Tanzania 255, na leo ndio tunaishia hapa. Till next time, bye bye, ciao, peace.
Fresh. Kila mtu bibi yake. Atimeka huko. Mbona hapendi hiyo? Ni chachu. Eh. Ni chachu. Haya, nendeni mkasuke sasa Jumatatu shule.
Asitore kwa nilia.
Kila mtu bibi yake. Atimeka huko. Mbona hapendi hiyo? Ni chachu. Eh. Ni chachu. Haya, nendeni mkasuke sasa Jumatatu shule. Kila mtu bibi yake.
Asitore kwa nilia.
Atimeka huko. Mbona hapendi hiyo? Ni chachu. Eh. Ni chachu. Haya, nendeni mkasuke sasa Jumatatu shule.
Asitore kwa nilia.